Sasa shehe, ikitokea mtoto kafanya kosa nyumbani katika mujibu wa kidini au katika mafunzo ya malezi ya Kiislamu, baba au mama anapashwa mwazibu kivipi? Kwa sababu inatokea mtoto mfano mpasua tu sahani, alafu unakuta anampiga mtoto mpaka majirani wanakuja kushangilia. Je, hii ni ndio njia ya kumwadhibu mtoto au kuna njia gani katika Uislamu ya kumweka sawa mtoto pale anapofanya kosa au anapokosea?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Swali hilo ni swali nzuri. Kishikia hapo hapo ambapo umeuliza mtoto akivunja sahani au akivunja
Kikombe chochote.
kikombe, vitu kama hivyo. Katika dini yetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la tadribu imaikum an kasrati inaikum fa inna lahu ajalun ka ajali nnas, musiwapige wajakazi wenu au watumishi wenu au watoto wenu kwa sababu wamevunja vifaa vyenu, kwa sababu hivyo vifaa vina ajali yake kama ajali ya yenu au ajali ya watu.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mtoto anapovunja kitu kwa bahati mbaya,
Mm.
mzazi hautonyamaza, utajitahidi namna ya kumkemea, lakini ukiangalia ukakuta ni bahati mbaya, ni bora zaidi usimpige, kwa sababu hicho hicho ambacho unataka kumpigia ndicho hata singe kuwepo kingeweza kupasukia hata kwenye kabati.
Mm. Ndio. Mm.
Sijajua ya kwamba hapo kimepasukia mkabati, kama utachukua fimbo upige kabati, kwa sababu ni ajali yake, ni muda wako umefika wa kipasuke, ndiyo kinakuwa kimepangiwa ajali yake.
Ndio.
Na nikienda pembeni kidogo ya mada, tarudia, watu wenye kutumikisha watumishi alafu wakawa ni wenye kuwa, pakipotea kijiko, pakipotea sahani, anakuwa anamkata kwenye mshahara.
Mm.
Hapo mara nyingine utajikuta ni dhulma ambayo yuko ndani, na utajikuta mambo yako hayaende, hakuna baraka zitakazo kuwemo, kwa sababu wale watumishi nao watumikisha ukawa unawakata mishahara kwa sababu wamepoteza sahani, wamepoteza vijiko, wamepoteza mabido. Ni kwamba ni kuangalia njia ambayo hivyo vitu vimepotea. Mtu anateleza, yuko na chupa la chai linaanguka chini, unapita unamkata mshahara, hapo umefanya makosa.
Mm.
Labda yeye angeichukua akalipiga kuukuta, hapo ndio unaweza kufanya nini? Ndio unaweza kumkata kwa sababu ameifanya kimakusudi. Lakini kama ni ajali, uelewe ya kwamba ni angekuwa wewe mwenyewe wewe ndio umeteleza ukavunja ile chupa, ungejipiga zile fimbo, ungejikata mshahara na wewe.
Mm.
Kwa hiyo uhibbu linnas, ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, pendea watu kile unachopendea nafsi yako. Unapoona ya kwamba hii ni bahati mbaya kwa macho ukaviona vizuri, basi wewe ni kumwambia tu usirudie hicho kitu, ni sio kizuri, kwa sababu na mimi vinanirudisha katika hasara ya kununua kingine, vitu kama maneno kama hayo tu, kwa sababu umeishaona hiki akikufanya kwa makusudi, imekuwa ni bahati mbaya.
Mm.
Kwa hiyo na mtoto anapofanya kosa nyumbani ni kuangalia kosa amelifanya kwa njia gani.
Mm.
Ukiona ni kwa njia ya uzembe au kwa njia ya kutojielewa vizuri, akawa amefanya kosa la hatari, ni bora zaidi.